Kwa mwaka mmoja tu zaidi ya watu 35 wamepoteza maisha yao, lakini watu 17 wamejeruhiwa. Hivyo nawasihi wote tuwe makini na kushiriki vyema katika warsha hii na kutoa mawazo yatakayosaidia kutatua changamoto hii kubwa. Na uhakika kati ya ile takwimu niliyotoa, wilaya moja tu ya Tunduru huenda ikawa inatoa vile vifo nusu ya vile vifo. Hivyo niwasihi wataalamu kutumia weledi wenu ipasavyo kuandaa mpango mkakati ambao utakuwa suluhisho la migongano baina ya binadamu na wanyamapori. Mradi huu umekuja wakati mwafaka kutokana na ongezeko kubwa la matukio ya wanyamapori wakali na waharibifu katika maeneo haya.
Kwa mwaka huu wilaya ambayo inaongoza ni Lindi kuwa na matukio mengi, ambapo walikuwa na matukio 161, na hii pia inafuatia na wilaya ya Nachingwea, kufuatia na wilaya ya Liwale, Rufiji na Tunduru. Kwenye wanyama wanaohusika katika haya matukio tunakuta kwamba tembo, mnyama tembo anaongoza kwa kusababisha matukio mengi, ambapo kwa mwaka huu kwa mfano tembo amesababisha matukio 682, kufuatiwa na simba, nyati.
Hivi sasa kumekuwa na ongezeko la migongano baina ya binadamu na wanyamapori, na serikali kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii imekuwa ikichukua hatua mbalimbali. Wizara imeingia mkataba wa kushirikiana na shirika la GIZ katika kutatua changamoto ya migongano baina ya binadamu na wanyamapori katika ukanda wa Ruvuma, ambapo mradi huu utatekelezwa katika wilaya tatu. Wilaya hizo ni Namtumbo, Tunduru na Liwale, na ni mradi wa miaka 3.
Kwa hiyo kumekuwa na mwingiliano ambao umesababisha wakati fulani migongano ya wanyamapori na binadamu. Sasa ili tuweze kuwahifadhi vizuri wanyama, basi ni vyema tufahamu wanyama wanaishije. Ni kuweza kufanya majadiliano ya jinsi gani sisi tunaishi vizuri na wanyama hao, pia kujua ni mikakati gani ambayo tunaweza tukaichukua ili wanyama wawe salama na sisi pia tuwe salama.
Tatizo la migogoro ya wanyamapori na binadamu ni kubwa, na wananchi kule huwa wanadhani hakuna juhudi zinazochukuliwa, kwamba haya tunayojadili leo hapa, kimsingi sote sisi na wale ambao hawakupata nafasi ya kuja tuna wajibu wa kwenda kuyafanyia kazi. Nisisitize pia kuandaa mpango wa utekelezaji wa mradi huu ambao ni mpango shirikishi. Kwa lazima tuseme kwamba tunataka kama ni kuondoa mifugo basi ndani ya miezi 3 kuwe na jambo moja mbili tatu limefanyika. Lakini niombe pia uharaka wa kushughulikia masuala yanayohusu migogoro ya wanyama pori na binadamu. Yako maeneo bado hawajaridhika na kasi yetu ya kushughulikia migogoro hiyo pale tunapopata taarifa. Tuendelee kutoa elimu kwa watu wetu ya namna ya kufanya kuishi na wanyama hawa. Kakaangu Mtatiro pale amesema aliwakuta pale shangazi zangu pale Mwesi wamewakusanya tembo barabarani, kwenye barabara ya lami, wanawaswaga kuwapeleka ofisini kwake. Ni kutokuwa na ujuzi na elimu ya namna ya kuishi na wale wanyama. Pengine badala ya kuwasogeza barabarani wangefanya jambo dogo tu, wale tembo wangeweza kurudi kwenye maeneo wanayoishi.